Umetupa uzima wa afya, umetusaidia kuwa katika uwepo wako mchana wa leo. Tunasema ni asante. Tunaomba ni kwa sababu ya neno lako. Ninaomba Bwana ukalibariki Yesu. Nitumie kama chombo Bwana mchana wa leo, ili Baba ukajidhihirishe na kujitukuza. Nisionekane bali wewe ukaonekane Bwana. Nisinene yaliyo ya kwangu Bwana, bali Jehova nikanene kile ambacho umeweka ndani ya moyo wangu. Wabariki wote Jehova ambao wamefika mchana wa leo katika jina la Yesu Kristo. Baba, tupe usikivu Yesu, na zaidi ya yote Baba, tusiwe watu wa kusikia, bali Bwana tuwe watu wa kufuata neno lako. Tutakapoona mwisho wa ibada hii, tutakapoona mwisho Bwana wa nafasi hii Yesu, tutakushukuru, tutasema ni asante. Na ni katika jina la Yesu nimeomba na hata kuamini, na kila mmoja aseme amen. Wanaotutazama katika Ndoto TV, nachukua nafasi niwakaribishe mahali popote pale unatutazama ukiwa hapa Kenya, nje ya Kenya. Nichukue nafasi nikukaribishe sana sana tuweze kujifundisha pamoja. Kwa mtandao utanipata kama Mware wa Mugai, na nampenda Yesu na nimeokoka. Kwa hivyo ukiniona kwenye simu yako ama TV yako, jua nimeokoka. Wapendwa, mchana wa leo ningependa tujifundishe kile ambacho Mungu amenipa mchana wa leo. Ningependa tuangalie faida chache. Faida ni nyingi, lakini ningependa tuangalie chache za kumcha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Faida za kumcha Mungu mchana wa leo. Ningependa tuanze na kusoma Biblia zetu kwanza. Tutafungua kwa kitabu cha Mhubiri 12 na mstari wake wa 13. Nitasoma. Inasema, hii ndiyo jumla ya maneno yote yamekwisha sikiwa. Mche Mungu nawe uzishike amri zake, maana kwa jumla ndiyo impasayo mtu. Nitarudia. Hii ndiyo jumla ya maneno yote yamekwisha sikiwa. Mcha Mungu nawe uzishike amri zake, maana kwa jumla ndiyo impasayo mtu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba kumcha Mungu ndiyo jumla ya maneno. Haleluya. Sio kumcha Mungu tu, bali ni kufuata mpaka amri zake. Ningependa tuangalie faida za kumcha Mungu. Faida ya kwanza ya kumcha Mungu ni kwa sababu Mungu alituumba ili tumwabudu. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio tutabarikiwa, ndio tutapewa mambo makubwa hapa duniani. Lakini ili tufikie malengo ya Mungu ama mapenzi ya Mungu, ni lazima tuwe watu wa kumcha Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Je, wewe uliye hapa mchana huu unamcha Mungu ama wewe ni yule tu mtu wa kuamka maana ni kwa sababu ni Jumapili unaelekea kanisani? Haujui number 1 umeendea nini kwa nyumba ya Mungu. Haujui unaenda kufanya nini kwa nyumba ya Mungu. Bwana asifiwe. Mungu alituumba ili tumwabudu. Haleluya. Mungu alituumba ili tumwabudu na kufanya mapenzi yake. Swali ningependa ujiulize mchana wa leo, wewe uliye hapa na wewe unayenitazama kwenye mtandao, je, unamcha Mungu? Haleluya. Una ushirika mwema na Mungu? Umeweza kuweka urafiki katikati yako na Mungu? Kumcha Mungu sio kuamka na kwenda kanisani, mpendwa. Kumcha Mungu sio kuamka tu maana watu wanaenda kanisani, ni Jumapili imefika, unaenda kanisani. Kuna faida katika kumcha Mungu. Wewe mama ambaye umehudhuria ibada ya siku ya leo, ningependa nikwambia kwamba kuna faida katika kumcha Mungu. Wewe mzee ambaye umeweza kufika kwenye ibada ya siku ya leo, ningependa nikwambia kwamba kuna faida za kumcha Mungu. Ndio ibada ni ya wamama, lakini hapa tumekusanyika wazee, wamama, wanarika pamoja na watoto. Na kila mtu ni lazima ajue kumcha Mungu. Tumekuwa tukifundishwa na ndugu Zack kwa Sundays kadhaa kuweka uhusiano mwema na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Ni lazima wapendwa tuwe watu wa kumcha Mungu. Haijalishi unapitia nini, haijalishi maisha yako iko namna gani, lakini lazima ujifundishe kumcha Mungu. Usiwe tu Mkristo wa kusema Bwana Yesu asifiwe inatosha. Wokovu ama kumcha Mungu ni zaidi ya Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ni lazima ujue kumcha Mungu. Ningependa tuangalie faida za kumcha Mungu. Tumefungua Biblia, mahubiri ya mchana wa leo na kitabu cha Mhubiri 12 mstari wake wa 13. Inasema, nitarudia kwa mara nyingine. Hii ndiyo jumla maneno yote yote yamekwisha sikiwa. Mche Mungu nawe uzishike amri zake, maana kwa jumla ndiyo impasayo mtu. Yaani kumcha Mungu ni kuzishika na kuzifuata amri za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kumcha Mungu ni lazima uache mambo yote mabaya. Kumcha Mungu ni lazima uache njia zote mbaya. Kumcha Mungu ni lazima uwe mtu msafi kila wakati. Bwana asifiwe. Ndio ninaelewa tunapitia katika changamoto katika haya maisha, lakini ni lazima tujaribu kumcha Mungu kwa kukaa katika utakatifu. Haleluya. Faida ya kwanza ya kumcha Mungu ni kwamba mtu akimcha Mungu anapata hekima, maarifa na busara. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukiwa mtu anayemcha Mungu utaweza kuwa mtu aliye na hekima. Kuwa na hekima, mtu aliye na hekima ako namna gani? Ni mtu mwenye upendo, mtu mtulivu, mtu mwenye moyo safi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukimcha Mungu unakuwa na hekima. Mungu anakusaidia kuwa na hekima ndani yako. Tusome katika kitabu cha Zaburi 111 mstari wake wa 10. Tusikie inasema namna gani. Psalms 111 verse 10. Biblia inasema, kumcha Bwana ndio mwanzo wa hekima. Wote wafanyao hayo wana akili njema, sifa zake zakaa milele. Bwana asifiwe. Nitarudia tena. Kumcha Bwana ndio mwanzo wa hekima. Wote wafanyao hayo wana akili njema na sifa zake zakaa milele. Yaani kumcha Bwana, mtu yeyote anayemcha Bwana ana hekima. Haleluya. Kumcha Bwana, Mungu anakupa hekima. Mnajua wapendwa, wakati mwingine pia kukaa katika utakatifu, pia kukaa katika njia za kumcha Mungu zinatufanya milango ya baraka inafunguka. Hivyo hivyo ukikaa kama haumchi Mungu, kuna uwezekano wa kujifungia milango yako. Bwana Yesu asifiwe. Njia ni nyingi za kufungulisha baraka zako, lakini moja yake ni kumcha Bwana. Haleluya. Tumeona faida ya kwanza ya mtu anayemcha Bwana ama anayemcha Mungu, anakuwa na hekima. Haleluya. Je, ungependa kuwa mtu mwenye hekima? Mche Bwana. Faida ya pili ya mtu anayemcha Mungu. Mtu akimcha Mungu anapata kutosheka na uhai. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mtu yeyote anayemcha Mungu wakati wowote haangalii yale anapitia, ndani ya moyo wake anatosheka. Haleluya. Yaani mtu yeyote anayemcha Mungu hata apitie magumu namna gani, yeye hawezi yumba yumba, ni kwa sababu anatosheka ndani yake. Yaani Mungu anamsaidia kutosheka. Je, ungependa kuwa na utulivu katika maisha yako? Ungependa kuwa mtu anayetosheka? Yaani unapitia nini leo, wewe umetosheka, maana unamcha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tusome katika kitabu cha Proverbs 10:27. Mtanisamea, tutasoma vitabu kadhaa, lakini nitajaribu kwenda kwa haraka sana. Proverbs ni Mithali 10 mstari wa 27. Tusome tusikie inasema nini. Tumeona faida ya pili ni mtu anayemcha Mungu anapata kutosheka. Tutasoma katika kitabu cha Mithali 10 mstari wake wa 27. Inasema kwamba kumcha Bwana kwaongeza siku za mtu, bali miaka yao wasio haki itapunguzwa. Nitarudia. Kumcha Bwana kwaongeza siku za mtu, bali miaka yao wasio haki itapunguzwa. Bwana asifiwe. Yaani ukiwa mtu wa kumcha Mungu, nitarudia. Kumcha Bwana kwaongeza siku za mtu.
Mpendwa, kumcha Mungu kunaweza ongeza maisha yako ya kuishi. Bwana asifiwe. Yaani kumwogopa Mungu, kumpenda Mungu, kuweka ule uhusiano mzuri na Mungu kunaweza kwa kuongeza siku zako za kuishi. Haleluya. Kunasababisha utapata uhai wa milele. Unajua mpendwa, hakuna kitu cha maana kama kumcha Mungu, kama kuwa mtu anayekaa karibu na Mungu. Yaani unapata Mungu anafanya mambo katika maisha yako mpaka mengine yanakushangaza wewe mwenyewe. Haleluya. Lakini siri ni nini? Siri ni kumcha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio tutabarikiwa, tutafanyiwa mambo makubwa, lakini ni lazima ili tuweze kufikia baraka zetu katika maisha yetu wapendwa, ni lazima tujue jinsi ya kumcha Mungu. Bwana asifiwe. Faida ya tatu ya mtu anayemcha Mungu. Tumeona kama mtu hamchi Mungu hawezi akaishi maisha marefu. Kwa hivyo kama ungependa uishi maisha marefu, maisha ya hekima, maisha iliyo na amani, maisha ya kutosheka, ni lazima uwe mtu wa kumcha Mungu mpendwa. Faida ya tatu ya mtu anayemcha Mungu ni kwamba Mungu humlinda siku zote. Haleluya. Mtu yeyote anayemcha Mungu, Mungu humlinda siku zote katika maisha yake. Ungependa kuwa na ulinzi katika maisha yako mpendwa leo? Katika hayo maisha yako, katika hiyo hali unapitia, je, ungependa kuwa na ulinzi? Siri ni kumcha Mungu. Haleluya. Kumbuka kusema amen ni kusema na iwe hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Faida ya nne ya mtu anayemcha Mungu, nimesema mtu anayemcha Mungu anapata mwelekeo na ulinzi. Haleluya. Ningependa tusome tu katika hicho hicho kitabu cha Mithali ama Proverbs. Tutaruka mpaka chapter 14 mstari wake wa 16. Chapter 14 verse 16. Tuone inasema namna gani. Biblia inasema ya kwamba katika kitabu cha Mithali 14 mstari wake wa 10 wa 26, no, wa 26 inasema, kama uko hapo tutasoma. Kumcha Bwana ni tumaini imara, watoto wake watakuwa na kimbilio. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu yeyote anayemcha Mungu, hata watoto wake anaweza kuwapa kimbilio. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani wakati wote watoto wako, wewe kama unamcha Mungu, mpaka watoto wako wanapata kimbilio. Biblia inasema, nitarudia, kumcha Bwana ni tumaini imara, watoto wake watakuwa na kimbilio. Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma katika kitabu cha Proverbs ama Mithali 14 mstari wake wa 16. Mpendo, ungependa mpaka watoto wako wapate kimbilio? Wakati mwingine tuache kufocus ama kuangalia sana hali tunazozipitia katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Wakati mwingine tuache tu kupendelea kuja kuambiwa tutabarikiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati mwingine tusipendelee tu kukimbilia baraka, lakini tusipende kujua ni nini kitatusababisha kufikia baraka zetu. Ni lazima tujue jinsi ya kukaa karibu na Mungu. Ni lazima tujue jinsi ya kumcha Mungu. Kumcha Mungu ni njia moja ya kukuweka karibu naye. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaona, tutaangalia faida ya tano. Mtu anayemcha Mungu anakuwa karibu naye, naye Mungu anakaa karibu naye. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukimcha Mungu unaweza kutengeneza ule ukaribu wako na Mungu. Ukimcha Mungu, Mungu ataweza kukaa karibu nawe. Unamcha Mungu? Ungependa Mungu kuwa karibu nawe? Kuwa mtu wa kumcha Mungu. Tusome katika kitabu cha Zaburi 25 mstari wake wa 14. Psalms 25 verse 14. Kama umefika hapo tutasoma Psalms 25 and verse 14.
Zaburi 25 mstari wake wa 14 nitasoma. Siri ya Bwana iko kwao wamchao, naye atawajulisha agano lake. Bwana Yesu asifiwe. Mtu yeyote anayemcha Mungu anaweza kuelewa siri za Mungu. Haleluya. Yaani kama wewe ni mtu unayemcha Mungu, samahani. Yaani kama wewe ni mtu unayemcha Mungu, Mungu anakujulisha siri zake. Unaweza kujua na kuelewa mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, leo tu nimekuja tu nikuhimize kuwa mtu wa kumcha Mungu. Sijakuja nikwambie mambo mengi, sijakuja nikwambie mambo kitu ingine. Nimekuja tu nikwambie jifundishe kuwa mcha Mungu, maana kumcha Mungu kuna faida nyingi. Bwana asifiwe. Yaani ukimcha Mungu napata hata kama kuna hatari mbele, Mungu akiona hatari mbele yako anaweza kukuokoa, yani anaweza kukujulisha. Maana mtu yeyote anayemcha Mungu anaweza kujua na kuelewa siri na mapenzi ya Mungu. Faida ya sita, mtu anayemcha Mungu ni lazima aache njia mbaya, ni lazima awe mtu msafi kila wakati. Bwana asifiwe. Unataka kuwa mcha Mungu? Kaa katika kutakasika. Bwana asifiwe. Yaani kuwa yule mtu hata akiona mabaya unaweza kuondokea. Haleluya. Na hivyo itakusaidia kuwa kumcha Mungu na kuwa karibu na Mungu, karibu na Mungu. Mtu mcha Mungu huona uovu anatoroka. Yaani ukitaka kumcha Mungu, wewe kaa mbali na dhambi. Bwana asifiwe. Na utaona wema na ukuu wa Mungu. Ni heri mtu amche Mungu, mpendwa. Bwana asifiwe. Mimi mchana wa leo nilipenda tu kuja kukuhimiza na kukutia nguvu na kukuomba ukue mtu mcha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana kumcha Mungu ni njia moja ya kufungulisha milango katika maisha yako. Kumcha Mungu inakusaidia kuwa karibu na Mungu. Bwana asifiwe. Ningependa tumalizie na kitabu hicho hicho cha Proverbs 15 mstari wake wa 16. Nimependa kwenda haraka tu, tusikae sana, tuweze kufunguana. Tunasoma katika kitabu cha Mithali ama Proverbs 15 chapter 6, verse 16. Proverbs. Mpendwa, ningependa tuende pamoja katika kitabu cha Proverbs 15 and verse 16. Natumai tumefika hapo na nitasoma. Kuwa na mali chache pamoja na kumcha Bwana ni bora kuliko mali nyingi pamoja na taabu. Bwana Yesu apewe sifa. Nitarudia kwa sauti. Kuwa na mali chache pamoja na kumcha Bwana ni bora kuliko mali nyingi pamoja na taabu. Bwana asifiwe. Yaani kumcha Bwana, mpendwa, ni zaidi ya mambo tunayoyaona kwa macho, tunayotamani kuwa pamoja, kuwa nayo katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Yaani tamani tu mchana wa leo kumcha Mungu. Tamani tu mchana wa leo, mpendwa, kuweka ushirika mzuri na Mungu. Tamani tu, mpendwa, kukaa karibu na Mungu. Yaani tamani tu, mpendwa, kutengeneza ule uhusiano mwema wewe katikati yako na Mungu wako. Ni heri uishi ile nyumba yako ya room moja, lakini uwe mtu anayemcha Mungu. Ni heri uonekane unaishi maisha ya chini siku ya leo, lakini unamcha Mungu. Ni kwa sababu kumcha Mungu tumeona kuna faida. Kumcha Mungu ni zaidi ya yale ambayo tunayaona kama ni makubwa katika maisha kwa macho ya binadamu. Bwana asifiwe. Lakini ukiwa mtu anayemcha Mungu una vyote, mpendwa. Ni heri uishi maisha ya chini, ni heri uonekane ni kwamba hujielewi, lakini uwe mtu anayemcha Mungu. Maana kumcha Mungu tumeona kuna faida nyingi. Bwana asifiwe. Kumcha Mungu unaweza kuwa mtu aliye na hekima. Yaani kumcha Mungu unakuwa mtu anayetosheka kila wakati. Ukiwa na hicho kidogo ulicho nacho unaweza kutosheka. Yaani hauna ile wasiwasi, hauna yale matamanio ya kutamani kile mwenzako alicho nacho. Ni kwa sababu unamcha Mungu unaweza kutosheka na maisha yako jinsi yalivyo. Bwana asifiwe. Ukiwa mtu anayemcha Mungu, tumeona Mungu anakujulisha siri zake, unaweza kuyajua na kuyaelewa mapenzi ya Mungu. Mpendwa, nimekuja leo nikuombe, jaribu tu kuwa mtu anayemcha Mungu. Ni heri ukose vyote tunavyoona kama ni makubwa katika na haya maisha ya binadamu, lakini uwe mtu aliye karibu na Mungu. Bwana asifiwe. Leo nilipenda tu kuja kukuambia uwe mtu wa kumcha Mungu, maana huenda katika hiyo hali unapitia, ukiwa mtu wa kumcha Mungu milango inafunguka. Bwana asifiwe. Ukiwa mtu wa kumcha Mungu unafungulisha baraka zako. Haleluya. Kuwa tu mtu wa kumcha Mungu. Yaani unataka kuishi maisha mazuri, unataka kuishi maisha ya amani, ungetamani kuishi. Unajua kuishi maisha ya amani sio lazima uwe unakaa katika nyumba kubwa. Bwana asifiwe. Ndiyo, kuwa na nyumba mzuri ni vizuri na tunafurahia, na kila mtu najua angetamani kuendesha gari kama ile ya baba ni raha. Bwana asifiwe. Kujipata unafungua mlango wa geti ya kwako, kusema ukweli tu ni raha, lakini ni kilicho cha maana katika maisha yetu ni kumcha Mungu. Bwana asifiwe. Ukishamcha Mungu, Mungu anakaa karibu na wewe. Haleluya. Leo ningekuomba tu, jaribu tu kuweka uhusiano mzuri na Mungu. Jaribu tu kuwa mtu wa kumcha Mungu na utaona faida ya kumcha Mungu. Bwana asifiwe. Ni hayo tu machache leo nilipenda tujifundishe. Ni hayo tu machache sana nilipenda tuangalie. Lakini kile nakuacha nacho mchana wa leo ni kwamba kuwa mtu anayemcha Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Na ukiwa mtu wa kumcha Mungu utaona faida na baraka katika maisha yako. Haleluya. Basi mimi nimemaliza. Najua hiyo ndio Mungu alipenda mchana wa leo tujue. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni kwa sababu tumekuwa watu wa kutamani mambo makubwa, maisha mazuri, tunamsahau Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini siri ni kumcha Mungu ili uweze kufikia mapenzi ya Mungu na kuelewa siri za Mungu. Bwana asifiwe. Wale ambao mmetufuatilia katika mtandao, nitarudia tena, naitwa Mary Mungai na mimi ni mwana wa haya madhabahu. Ubarikiwe sana wewe ambaye uliamua na ukachagua haya madhabahu kuwa madhabahu yako na Ndoto TV kuwa channel yako ya kujua kuhusu Mungu. Na katika Ndoto TV huwa tunasema kuelewa ndoto yako ndio ukombozi wako. Bwana asifiwe. Mbarikiwe sana sana. Ukipenda ama Mungu akakusaidia usikie una mzigo wa kupenda kusimama na huduma hii ama na Ndoto TV, unawasiliana na mtumishi wa Mungu, unamfikia na anaweza kukueleza. Wewe unayesimama na haya madhabahu, wewe unayesimama na Ndoto TV, wewe unayesimama na mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki sana sana na Mungu akuzidishie na endelee kukuinua. Details kutoa sadaka ziko katika mahali popote pale, iwe ni kwa simu yako, iwe ni kwa TV yako, unapata details za kutoa sadaka. Ukipenda kutoa sadaka, toa sadaka na utabarikiwa. Leo tumeona faida za kumcha Mungu. Ukiwa mtu wa kumcha Mungu kuna faida nyingi. Mbarikiwe sana mpaka wakati mwingine Mungu atatupa nafasi. Shalom, shalom, shalom. Wapendwa, mbarikiwe sana na ninawapenda na Mungu anawapenda zaidi. Karibu sana Chairlady, utupeleke kipindi kingine. Mbarikiwe sana.
Mpigie makofi mazuri kwa kutupa neno. Asante sana Mama Kim, Mungu akubariki, nazidi kukutumia.